Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, mtazamaji wa Mbengo TV, tunaenda kufanya interview na Petit Man na kuna vitu ambavyo natamani sana kufahamu, lakini pia wewe nadhani unatamani kufahamu kuhusiana na vitu hivyo. Mimi natamani kufahamu leo kupitia Dear Ex video launch ni kitu gani ambacho anakimisi sana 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 kwa ex wake, lakini pia ni kitu gani ambacho anakikumbuka kutoka kwa ex wake. Ex wake gani? Mimi natamani nijue kutoka kwa baby mama wake, kwa sababu amezaa na unaambiwa mpaka mwanamke kufikia hatua ya kukuzalia basi kuna kitu ambacho amekiappreciate kutoka kwako na ndio maana akaamua kukuzalia. So twende tukamsikilize Petit Man. Kuna vingi ambavyo natamani kuzungumza naye hapa, alafu tutapata kufahamu. Lakini pia ukumbuke Petit Man ni mtu wa karibu sana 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 na Wema Sepetu, au kwa jina jingine tunaweza tukaita ni mtoto wa Wema Sepetu. Je, kutokana na hili ambalo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii, wengi wanasema kuna mahusiano kati ya Wema pamoja na Whozu. Kuna ukweli ndani yake? Yeye kama mtoto ikitokea Whozu anatamani kudate na Wema au ikitokea wana date, anazungumziaje? Kipi anachokiongelea? Je, anapitisha yale mapenzi ama atakuwa na hivi pingamizi kidogo kupata dadi kama yule pale? Twende tukamsikilize Petit Man na tumezungumza naye mawili matatu. Twenzetu.
Ukiangalia kwa upande wako na wewe una ex ambaye ni mkubwa sana. Nyimbo kama hii na uzinduzi wa leo unakufanya unajisikiaje kuzinduliwa ngoma kama hii?
Mimi yani sidhani kama ni kuna mtu ambaye anakosa ex. Mimi ni sina ex, yani nina ma ex. Umeona? Yani kwa hiyo wewe mwenyewe ni pia sidhani kama unakosa ex, au sio? Kwa hiyo ndio hivyo.
Kile kipande kile cha utamrudia ex wako.
Bora nife.
Nani sasa?
Bora nife.
Ex yupi sasa kati yao? Mmoja hapo
Twende swali jingine.
Mimi natamani kufahamu kitu kimoja. Ukisikiliza hii ngoma ya Dear Ex, kitu gani unakikumbuka kutoka kwa ex wako? Nataka nimzungumzie mama mtoto wako. Ni kitu gani unakikumbuka kutoka kwake?
Ni kwa nini yani kila ni siku ya Mungu yani imekuwa tumzungumzie mama watoto wangu? Yani kwa nini yani kwani hamna ni story nyingine? Vitu vingine hamna. Kwa nini yani kila ni siku ya Mungu mimi nikifanya interview swali ninalokutana nalo la kumzungumzia mama watoto wangu?
Yaani tuambie tu ni kipi unakikumbuka.
Kwani kuna umuhimu gani wa kumzungumzia?
Basi tumzungumzie ex wako yoyote.
Swali mengine
Ni kipi unakumbuka kwa ex wako ukisikiliza hii ngoma?
niulize sasa kitu kingine. Mimi sikumbuki chochote kwa ex wangu.
Hakuna unachokimiss kabisa.
Sina.
Sawa. Wewe ni mtu wa karibu sana na Wema Sepetu, na sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii tumekuwa tukiona video ikimuonyesha Wema na Whozu. Watu wanazungumzia kuhusiana na ukaribu wao. Wengi wanadhani hapa kati kuna mahusiano inayofikia hatua watu wanaanza kujaji kwa nini Whozu kaamua kutembea na Wema. Hiki upande wako unaizungumziaje? Kuna mahusiano kati ya Whozu na Wema?
Mimi nadhani Whozu rafiki yake, yani kama nilivyokuwa mimi tu. Nadhani hata Whozu mwenyewe alifanya interview na aliulizwa na alisema kabisa kwamba Wema rafiki yake tu anakula naye pesa anaponda hela, si ndio? Kwa hiyo rafiki yake tu anakula naye pesa anaponda hela.
Ni rafiki.
Ndio.
Hakuna mahusiano kati yao.
Sasa hapo unaniuliza mimi, yani kwa nini usimtafute Wema au Whozu?
Kwa sababu wewe ni mtu wa karibu, naweza nikasema ni mtoto.
Sasa mimi nimekujibu ninavyoweza mimi. Nimekwambia ni marafiki. Wewe unaniuliza mimi tena mimi swali hilo hilo. Ni marafiki tu. Sasa kuna haja gani ya kuniuliza tena?
Natamani kuna kitu gani unatamani kije kutokea kwa wasanii young generation? Kwa sababu nakuona upo karibu na kina Young Lunya, Mario na wasanii wengine wengine ambao ndio wanachipukia kimuziki sasa hivi. Kipi ambacho unatamani kije kutokea kati yao kwenye muziki baadaye?
Mimi natamani tu muziki wetu ufike mbali kwa sababu talent ziko nyingi sana mtaani. Umeona? Kila siku ya Mungu anaibuka wasanii wapya, vipaji vipya vingi sana, wa kike, wa kiume, umeona? Kwa hiyo swala msingi mimi naomba tu muziki wetu tu ufike mbali basi. Tusupport muziki yani. Vijana wapo wengi sana mtaani.
Watu mabifu haya.
Mambo ya beef hayo mimi sijui.
Tukimwangalia Mario tunamuona kwenye nafasi gani kwa sasa hivi?
Number one artist. Number one artist.
Number 1.
Number one artist.
Na tukimweka Diamond pembeni yake?
Tetu naye ana maiksi wake kule. Wao walikuwa wanakoma wapi mpaka wewe sasa hivi mzee wangu unaongeza timu?
Hamna anapokuwa. Mimi namshukuru kweli Mwenyezi Mungu. Kila jambo lina wakati. Kwa hiyo wakati wake ulikuwa kwangu, yani wakati wake ulikuwa kwangu mimi. Kwa hiyo haya mambo yaliyopita siwezi kudili nayo sana. Ye mwenyewe arudiagi matapishi kama nyimbo inavyosema.
Bwana Face limewakosha.
Yeah.
Sana.
Sawa, Marioo leo amekuja kuzindua hii ngoma. Nyinyi kwa upande wenu nafikiri Marioo anaenda kuwa msanii wa aina gani kwa mziki wa Tanzania?
Marioo ni msanii mkubwa kwa sasa hivi kiukweli, hiyo haipingiki. Hata kati ananicheki ananialika hapa, nilimwambia unaenda kufanya kitu kikubwa kama hiki tunachokiona. Ni msanii mkubwa na anajitahidi kadri ya uwezo wake.
Kwa age za Marioo tunamzungumzia kama ni wasanii kina Rema kwa nchini Nigeria. Wao kina Marioo ni sehemu gani ambayo wao wanakwama kushindwa kupata makolabo makubwa kama ambavyo wanafanya wasanii wa Nigeria?
Shida ya lugha naweza nikasema, kwa sababu wenzetu wanatumia Kiingereza sana, sisi tunatumia Kiswahili sana. Kama Marioo Bongo unaona alivyoishika, maneno yake ingekuwa Kiingereza angefika pakubwa zaidi. Yeah.
Chupa lipi la Marioo likipigwa sasa hivi unasema sasa hapa nikikaa na mama mtu hapa penyewe hapa.
Ili DX.
Bwana Richi, kuna swala ambalo tunatamani kulijua kwamba watu wanategemea mwezi wa 10 kuwa kwamba nyinyi wewe na Jacqueline Wolper mnaenda kuwa mke na mume. Je, kuna maandalizi yoyote katika hili?
Yeah, so mwezi wa 10, mwezi wa 11.
11.
Inshallah panapo majaliwa. Maandalizi yapo. Kila kitu kiko on set.
Okay, umeweza kuwa na mtoto wa pili, mtoto wa kwanza mlifurahia sana. Vipi, furaha gani na zawadi gani ambayo unamwandalia Jacqueline Wolper isiyokuwa na kifani kwa kuweza kuongezea tena mtoto wa pili na kuweza kuitwa baba wa mtoto mwingine wa pili?
Kiukweli furaha naenda kumuongezea ni kumpenda sana. Sana zaidi ya sana. Siwezi kumdanganya kwa mahari, siwezi kumdanganya si kwa nini, lakini kwa hari na mapenzi ya ukweli juu yake.
Kuna wale waliotabiri kwamba Jacqueline Wolper hawezi kukuongezea mtoto wa pili wala hawezi kudumu na wewe, lakini mpaka sasa hivi mna plani kuwa na ndoa mwezi wa 11. Hebu wape neno au machawa wa nyuma.
Wangeniita mbwa hata ningekuwa nimekaa pale.
Pilau linanukia.
Of course, lakini bado kuna mapenzi baina yao, wanapendana kimsingi, wanapendana. Kuna changamoto tu za kawaida.
Ukizungumzia hili swala leo DRX, kwako ukisikia DRX nini kinakuja kwenye kichwa moja kwa moja? Ex wako wewe?
Sipendi kuzungumzia maisha yake.
Wakati tulitegemea tumuone wifi yetu hapo umekuja naye.
Sio kila mahali unaongozana na kuna wakati unakuwa mwenyewe tu. Ona sehemu nyingine mnakuwa mwenyewe tu. Kwa mfano hata yeye kuna mahali anaenda mwenyewe kwenye mataarabu si manini. Kwa mnagawana.
Ni wote wawili wanaendaga pamoja au mmoja na wake?
Mimi nina wake 7, sorry. 7.
Umempita hata mtume.
7.
7.
7. 7. Na wake 7. Vipi?
Manara, kwenye ile sipashagi makabichi kwenye wimbo wa Marioo, kipi ambacho kinakuja kwenye akili yako mheshimiwa?
Basi asanteni bwana, nimeshasema.
Tajiri X bwana.